Bismillahirrahmanirrahim. Ukaidi makatazo hasa wakati wa dharura au kuzuka kwa maradhi si kupinga tu tahadhari ya mamlaka ya nchi, bali ni kukataa makatazo ya kidini kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amefundisha hilo. Ni zaidi ya miaka 1400 sasa amri ya karantini ameitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa eneo lililopatwa na mtihani wa maradhi yenye kuambukiza kutoka eneo moja walioko watu na wa nje eneo hilo wasiingie eneo lenye maambukizi. Hiyo maana yake waliopata wasisambaze na wasiopata wasiyafuate. Je, ni wangapi wanaitathmini hali ya maradhi haya hatari ya korona na kuchukua tahadhari? Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuonya tusijidhuru wala kudhuru wengine. Ndiyo maana dini haikusaza kitu, kila kitu kilikamilika katika maandiko. Mengi tunayoyaona kidini siyo mapya kabisa, ni suala la muda tu kufika. Lakini pia watangulizi wa umma zilizopita tayari visa na mikasa yao na nafuu na madhara yao yametajwa kama vigezo vya kuangalia kwetu sisi wa umma wetu huu. Leo dunia yote imeingiwa na wasiwasi mkubwa kwa ughafla wa kujichomoza maradhi haya hatari, tena kianzia katika taifa lenye taaluma kubwa ya afya. Lakini amri ya Allah ikisimama, basi hapana wa kuipinga, na dua pamoja na tauba ndiyo nyenzo yetu ya kutegemea. Pamoja na tahadhari zinazotolewa na kuepuka mikusanyiko ya watu wengi au kukaa muda mrefu, kuosha mikono kwa sabuni zenye dawa, kujiziba kwa kitambaa yule apigaye chafya, na kusafisha sehemu zenye kukamatwa mara kwa mara kama maeneo ya ngazini au mbuza milangoni, ni vizuri hayo yakazingatiwa, na ni wajibu wa serikali kutoa tamko, kwani maafa yanapotokea hayachagui. Kwa hiyo mamlaka ilichokifanya ni kizuri na ni vizuri kifuatwe pia. Lakini kwa ukweli hasa mponyaji na mkingaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye aliyetupa mtihani huu na pia kutupa akili ya kujitetea kulikabili hili. Je, hatujaona? Je, hatujasikia ile Ulaya inayotambiwa kuwa ya starehe na maendeleo, watu wanatawishwa ndani kwa nguvu, barabara nyeupe, maduka yamefungwa, viwanja vya ndege havina wasafiri, gari zipo kwenye maegesho, wapandaji hakuna, watu wanaogopana. Je, ile siku aliyoitaja Allah kwamba mtu atamkimbia nduguye na baba yake na mama yake, je, hatukimbiani? Basi hili jaribio tulizingatie, ni ukumbusho kwetu. Ni nani yule asiyejirudi nafsi yake kwa kuiona hali hii na akadhani dalili za kiyama sio hizi? Nani ataendelea kulewa bila kujua lini tutaondoka, saa na wapi? Je, anaendelea kukusanya mali asizitolee zaka au kusaidia wahitaji, bado anadhani Mola hawezi kumfilisi hapa mali yake na kesho mbele yake akafika mapepe matupu? Tushikeni dini jamani. Allah tunayemtegemea ndiye muweza wa yote. Dunia yote kaitia taharuki na hakuna zungumzo ila korona, vijidudu vidogo visivyoonekana ila kwa darubini kali. Lakini silaha za maroketi, mizinga na bunduki havina nguvu, kwani hata mbebaji wa silaha hizo akifikwa hana ujanja. Hilo ndilo jeshi la Mungu. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa Allah. Niqabu sasa si za wanawake tu, basi hata sisi wanaume nasi tunajiziba kuepuka maradhi. Je, wapo ambao hili nalo wataliachia lipite tu bila kumjali Muumbaji? Dua tuendelee kuombea wale wanadamu wenzetu ambao wamepatwa na mitihani huu, ili kesho na kesho kutwa warudi kumtakasa Mola wao mtukufu, mwenye uwezo, mwenye nguvu na mwenye kuongoa waliopotea. Kwa Waislamu, zoezi la kuosha mikono lipo kila siku mara 5. Basi safisha zaidi kwa sabuni. Je, yule asiyepata udhu wa kila siku, uzoefu wake wa muda maalum utaishia wapi? Amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.